Namna ya kuomba ili ujibiwe na Mungu. Na tumekuwa tuna base kwenye au tunaangalia somo letu ili kupitia kitabu kile cha Luka mlango ule wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Luka 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Neno nasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe siku kwa siku riziki yetu, utusamee dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akamwambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki, ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalia maombi ni nini na tukaangalia namna ya kuitumia ile sala ya Bwana katika maombi yetu ya kila siku. Nikakwambia katika kumwomba Mungu, cha kwanza tunachokitakiwa kukizingatia ni mahusiano yetu na Mungu. Kuna saa tunaenda mbele za Mungu ilhali mahusiano yetu ni mabovu. Ndio maana kitu cha kwanza kabisa Yesu alichoongea kwenye ile sala ya Bwana alisema, Baba yetu uliye mbinguni. Nina mahusiano gani ninapoenda kwa Mungu? Yesu anataka mahusiano yetu yawe kama ya baba na mtoto, mtu na mzazi wake. Nikiamini kwamba ninapoenda kwa baba hamna lolote ninalomwomba ambalo hatanipa. Lakini anataka kabla sijamwomba pia nijifunze kumidentify na kumdistinguish, kumtofautisha Mungu wangu na vitu vingine. Ndio maana anasema jina lako litakaswe. Mtukuze Mungu, mtakase, katikati ya miungu hakuna kama yeye. Lakini sio hivyo tu, nikakwambia Yesu anataka kwenye kila prayer agenda tunayoomba iwe imebeba kitu cha ufalme. Wiki iliyopita nilikupa mfano wa Hana binti, sio Hana binti Fanuel, mzee kweli. Hana mamake Samuel. Namna ambavyo mwanzoni alikuwa anapata uchungu, labda kwa sababu Penina alimharass na watoto, lakini alipomwomba Mungu apewe mtoto kwa kutumia ajenda za ufalme, kwamba ukinipa mtoto atakuwa mtoto wako, Mungu alimpa mtoto. Na sio mtoto tu, alikuja akampa na watoto wengine wa ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo ninatamani tusonge mbele kidogo. Nataka tuangalie kitu kingine. Bado tuko kwenye kitu cha ufalme. Unajua sipendi kukimbia ili tupate kuelewa. Nataka tuangalie mfano wa mtu mwingine ambaye maombi yake yalipobeba ajenda ya ufalme wa Mungu. Tuliangalia Hana, leo nataka tumwangalie mtu dada mmoja anaitwa Esther. Kama Mungu atatupa kibali tutaenda kwenye kipengele cha mapenzi yako yatimizwe. Tusipopata hicho kibali tutaendelea siku ya kesho. Nimesema ili maombi yetu yajibiwe, make sure that your prayer agenda basing on God's kingdom, yamebeba habari za ufalme au yamebeba biashara za ufalme wa Mungu. Kwa nini?
Nilikwambia Yesu alisema kwenye Mathayo 6:33 ya kwamba basi utafuteni kwanza, bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwamba ninapoenda kumwomba Mungu ni lazima nijue ajenda za ufalme ni nini kwenye hichi ninachokiomba. Sasa hebu twende kwa Esther. Esther alipitia changamoto ya ndoa, lakini pona ya ndoa yake ilitegemea utekelezaji wa ajenda ya ufalme wa Mungu iliyowekwa kwenye nafasi yake ya umalkia. Ukisoma kitabu kile cha Esther mlango ule wa 4, Esther mlango ule wa 4 mstari wa 11 hadi wa 14, neno lasema, watu wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wote wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo tutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 neno linasema, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wa mchana, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Amen. Sorry, ngoja nimalizie 17. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nimesema ukisoma habari ya Esther, kwa wasomaji wa Biblia mnajua, nitaeleza kwa kifupi. Esther alikuwa ni malkia ambaye alipata umalkia katika nchi ambayo sio ya kwake ya kuzaliwa. Yeye alikuwa ni Myahudi, na kipindi cha umalkia wake ni kipindi ambacho Wayahudi walikuwa wametwaliwa au wamehamishwa kutoka kwao, wako kwenye nchi za uhamishoni. Hawa wakina Esther walikuwa nchi ya huku kwa kina mfalme Ahasuero. Kipindi Esther anahamia kule na kina Mordekai na Wayahudi wengine, ni kipindi ambacho huyu mfalme Ahasuero sasa wameshakaa kule. Ahasuero alikuwa na mke wake anaitwa Vashti. Ahasuero akaandaa sherehe yake na akataka mke wake aje, unajua wakuu, alitaka mke wake aje a dance before other people, lakini mke akasema mimi siwezi kwenda kudhalilika, mimi ameshalewa na wao wamelewa, afu mimi nikajichezesha hapo, akagoma. Sasa ikaitishwa mbiu, watu wa lile eneo, wakuu, wasaidizi wa mfalme wakasema hii tabia ikiendelea wanawake wote watakuwa na wadharau waume zao. Cha msingi huyu Vashti aondolewe kwenye kiti, tangazwe mbiu nyingine, mamalkia mabinti mabikira wawekwe kwenye kambi wafundishwe, alafu aje achaguliwe mmoja wa kuwa malkia. Kwa kipindi hicho Esther akapata bahati ya kuwa malkia, ilhali yeye sio mwenyeji wa lile eneo, yeye ni Myahudi, lakini akapelekwa kwenye eneo ambalo sio la Wayahudi na Mungu akampa neema ya kuwa malkia. Okay, sasa nataka tuende mbele kidogo. Esther anaingia kwenye mgogoro wa ndoa na mume wake. Ukisoma ile mstari wa 14, hawa ndugu kina Mordekai alikuwa ni mjomba wake Esther, na kulingana na wao kukaa kule, kuna mtu mmoja anaitwa Hamani. Hamani alikuwa ameshindwa kuelewana na Mordekai kwa sababu Mordekai hakuwa anamsujudia Hamani.
Ukipata muda soma vizuri Biblia yako, kitabu cha Esther, utapata zile habari. Sasa hivi naenda kwa ufupi kidogo. Kitendo cha Mordekai kutompigia magoti Hamani kikamuudhi, akaamua kuwaua Wayahudi wote, na aliweka kampeni na kutunga sheria ndani ya mwaka mzima na kuzipigia kampeni zikakubaliwa na mpaka ikapitishwa na mfalme. Sasa hapa tulipoanzia ni kipindi ambacho tayari Wayahudi wameshapewa tangazo la kuuawa. Kwa hiyo Mordekai ambaye ni mjomba wake Esther akajua kabisa hiki kipindi Esther ambacho ni malkia amewekwa kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli wasiuawe, au kuokoa Wayahudi wasiuawe. Kwa hiyo wakaanza kuomba na Wayahudi wenzie. Walipoomba wakaamua sasa tuende kwa Esther tumwambie Esther, kwa sababu wewe uko karibu na mfalme, mjulishe kwa habari ya sisi kuuawa ili tuokolewe. Sasa Esther anawajibu, anawaambia kwamba inajulikana kabisa kuingia kwenye chumba cha mfalme lazima uwe umepewa kibali, lazima uwe umenyoshewa fimbo ya dhahabu. Mimi nina mwezi mzima sijaongea na mfalme, sijapata hicho kibali. Kwa hiyo Esther alikuwa anawaza kwa habari ya ndoa yake ambayo ilikuwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata anapoambiwa kwamba tuombee mfalme atusikie tusije tukauawa, yeye anawaza kwa habari ya ndoa yake. Lakini Mordekai kuna kitu anamwambia hapa, sikia. Nataka tusome vizuri mstari wa 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wowote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe ukujie ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Anachotaka kusema hapa nini? Mordekai anamwambia Esther, Esther, ndio unatuambia wewe una shida na mume wako, hauna kibali ndani ya mume wako, lakini wewe umewekwa kwenye huo ufalme. Haukuwekwa tu ili wewe uwe malkia, haukuwekwa tu ile pale ule ufurahi uvae mavazi ya malkia upite first lady. Uliwekwa wewe kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Uliwekwa kwa ajili ya kusudi la ufalme uliobebwa na wana wa Israeli, ufalme wa Mungu, ya kwamba utende kitu cha Mungu. Kwa hiyo wherever you are, whatever you are doing, God's kingdom or God's business matters a lot kuliko kitu chochote unachokiwazia. Anamwambia Esther, umewekwa katika kipindi hiki ili utimize kusudi la Mungu. Okay, tunaomba. Wale mnaombea ndoa, ndoa yako unapoiombea usiombe tu mtu anaomba. Nawaambiaga wamama, mimi napenda kuwa mara nyingi napenda kuwa na session na wanawake. Namwambia nikiangalia diary zenu kuanzia Januari hadi Disemba unaombea mume wako na watoto wako. Okay, sio vibaya kumwombea mume, sio vibaya kumwombea mke, na mwanaume sio vibaya kumwombea mke na watoto wako, lakini unawaombeaje? Unaombeaje? Ombea watoto wako kwa habari ya ufalme. Juzi nilikupa mfano nikakwambia Hana alimwambia Mungu, ukinipa mtoto atakuwa mtoto wako, atakuwa mtumishi wako. Okay, unapoomba kwa habari ya mume au mtoto au mke, ni lazima ajenda ya kifalme itangulie. Esther, umewekwa kuwa malkia sasa hivi. Je, umekaa ukamuuliza Mungu, kwa nini umeniweka niwe malkia sasa hivi? Ni kwa sababu gani? Angeweza kuweka mtu yoyote. Mambo ya Mungu ni mambo ya ajabu. Angeweza kutumia mtu yoyote. Amekuweka kwenye hiyo ofisi. Je, kusudi la Mungu unalijua? Maana usipolijua kusudi, ukienda kuomba utaomba tofauti. Ni lazima ujue kwamba nimeijilia hii ndoa kwa majira haya kwa ajili ya hichi. Nimeijilia hii kazi kwa majira haya. Esther aliwekwa pale purposely kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Mungu alijua kabisa kuna uovu ambao utafanyika. Kuna kipindi niliwafundisha hili somo la kitabu cha Esther, nikamwambia Hamani alikuwa anapambana na kina Mordekai. Hamani alikuwa ni zao la Amaleki. Na kwa sababu alikuwa ni zao la Amaleki, Sauli aliambiwa waue, wateketeze, hakuwateketeza. Kwa hiyo neno linatuambia kwamba Hamani ambaye ni Mwagagi akainua vita dhidi ya Amalek, dhidi ya Israel.
What are we seeing here? Hapa bado kulikuwa na spiritual warfare kati ya Israeli na Waamaleki. Kwa hiyo Esther umewekwa ili kuhakikisha unawateketeza Amaleki. Lakini Esther uko pale unaombea tu mfalme Ahasuero aongee na wewe. Esther uko pale unaombea tu mume wangu leo nipate kibali aniambie umependeza, ananipenda. Lakini umesahau kumwambia Mungu, try to make sure, try to show me ni nini umeniwekea nacho hapa ili niombe kwa mzigo. Umeniweka kwenye ufalme kwa ajili ya nini? Mungu angemwambia Esther, umewekwa ili kupambana na Amaleki, kupambana na kina Agagi ambao ni kina nani, kina Hamani. Oh, nimeshajua, kwa hiyo nitaombaje? Mungu, ninaomba amani katika hii ndoa, ili hata pale ambako Amaleki wanaleta vita na Israeli, niweze kudetect mapema na kuweza kuwapiga, niweze kujua namna ya kuwasambaratisha. Lakini tumekaa tunaomba maombi ambayo mimi saa nyingine nasema ni maombi ya kitoto. Ni maombi ya kitoto. Unasema Lydia, unasema nini? Unajua mtoto mdogo, nina mwanangu wa kiume anapenda sana mbwa. Sasa akawa anatuomba afuge mbwa, tukawa hatutaki. Anaomba afuge mbwa, hatutaki. Tunaombea sisi bwana mbwa, akienda kwa baba bana mpe mwambie mama, mama akikubali tunafuga. Sasa mimi kiukweli toka nikiwa mdogo mbwa sipendi. Sasa kwa sababu sipendi mbwa, akiniomba mimi naomba mimi hapana, ukifika labda sekondari utafuga. Sasa siku moja huyu mwanangu akawa ameenda shuleni, naongea kwa habari ya maombi ya kitoto ambao Wakristo wengi tunayaomba. Huyu mwanangu akawa ameenda shuleni kwao mtoto wa mwalimu wao anafuga mbwa. Kwa hiyo akaona mbwa anakaribia kuzaa, na yule akamwambia mbwa anakaribia kuzaa, akaika oda ya mbwa. Kwa hiyo alivyoweka oda ya kile kimbwa kinachozaliwa, akawa anakuja kutupressurize sasa, na sisi tukamwambia tufugi mbwa. Kwa hiyo siku ya siku ambayo sio na jina, mbwa ameshazaliwa, na kwa sababu alishaeka oda, si tu mimi nimeenda kazini, mume wangu ameenda kazini, mwanangu akaenda chumbani kwa sababu anajua mahali tunapoweka fedha. Akachukua yale ambayo mbwa ni shilingi 50,000. Kwa hiyo yeye bado ni mtoto, hajui noti ya 1000 ni ipi, noti ya 10,000 ni ipi, hajui noti ya 5,000 ni ipi. Yeye anajua hizi ni pesa. Kwa hiyo alichukua shilingi 1000 akaenda nao shuleni kununua mbwa. Amefika pale yule anauza akamwambia, Jonathan, mbwa ni shilingi 50,000, wewe umeleta 1000. Akarudi nyumbani, akaingia tena pale anapochukua ile, akachukua shilingi 5,000. Elfu elfu akazipanga zikawa 5,000, akaenda akamwambia hii hapa 50,000. Yule akamwambia sio, hii sio 50,000, hii ni 5,000. Kwa hiyo rudi. Bahati nzuri masomo yakawa yameanza, kwa hiyo hakuweza kununua mbwa. Kesho yake akarudi jioni, akarudi na mimi nikawa nimepata habari alichokifanya. Tukaongea baadaye, by the way nikaja nikaona tukaona afuge huyo mbwa. Nilichokuwa nataka niseme ni nini? Maombi ya kitoto hayajui kutofautisha 1000 na 50,000. Hayajui kutofautisha habari za ufalme na habari za binafsi. Ndio maombi ya kitoto. Kwa hiyo Esther amewekwa kuwa malkia, amewekwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Yeye amekaa analia kwa habari ya ndoa. Sikia mtu wa Mungu, hata hiyo ndoa yako inapopita, yamkini Mungu anataka urudi kwenye magoti ili aweze uanze kuomba kwa ajili ya kazi ya ufalme. Halo. Uanze kuomba kwa ajili ya nini kimekupeleka kwenye hiyo ndoa. Yamkini umepelekwa hapo ili uweze kuwafanya wale watoto Mungu anawapa wawe watoto watakobeba kusudi. Au umewekwa hapo ili kuigeuza hiyo ni familia, aidha ni ya mke wako imjue Mungu au ni ya mume wako imjue Mungu. Lakini umewekwa tu unalia, mume wangu mbaya, mke wangu mbaya, umelia. Yohana anasema mnaomba sana hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya. Esther alipojibiwa na Mordekai kwamba nani ajuao umewekwa kwenye hii position ya umalkia kwa ajili ya kusudi la Bwana. Kwa ajili ya wakati. Unasikia kusudi la Bwana kwenye maisha yetu ni time bound, yani limefungwa kwenye muda. Tunapokuwa hapa duniani maisha yetu yamefungwa kwenye muda. Lakini tunapokufa, tunapoingia kwenye ule ulimwengu mwingine, maisha yetu yanakuwa ni ya umilele. Mungu wetu maisha yake au Mungu wetu mfumo wake ni wa umilele. Lakini sisi ametuumba hapa duniani, tunapokuwa duniani, once you are born, unaingia kwenye maisha ya muda yaliyofungwa kwenye muda. Kwa hiyo kwenye kila muda Mungu anaokupa kuishi mahali, kuna kusudi limefungwa ndani ya ule muda na ndani ya lile eneo ulilowekwa ili uweze kulifanya. Rabo sika ramakoria. Kwa hiyo Mordekai anamwambia, nani ajuae hukuwekwa kwenye ufalme kwa ajili ya kusudi fulani? Anasema lakini sikia, usiposimama wewe, oh, Mungu atatupa msaada kupitia kwingine. Sikia mtu wa Mungu, Mungu anaweza akawa anakusemesha mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha, lakini unaomba maombi ambayo ni maombi yale yanayosema ya kitoto. Mtoto hajui noti ya 1000 wala 10,000 ni ipi. Mtoto hajui kutofautisha milioni. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa wewe ni baba unalia, ada ya watoto nitapata wapi? Lakini mwanao akikuona umeshika shilingi 10,000 anasema babangu ni tajiri sana, lakini hajui kama baba katika kipindi kile hana uwezo wa kulipa milioni 1 ya ada. Sikia mtu wa Mungu, hatutakiwi tuende na mindset za kitoto tunapoenda mbele za Mungu kuomba. Mungu anatutaka ndio tunyenyekee kama watoto wadogo. Ndio maana anasema ya kwamba ufalme wa Mungu, yani usipopokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauwezi kuingia kule. Lakini inapofika kwenye kipindi cha kuomba, tunahitaji ndio tuende kwa unyenyekevu kama watoto, lakini tunaenda takiwa tuombe kama watu wenye akili, watu waliokuwa, ambao Paulo anasema, anawaambia kwamba oh, nilitamani mwe mmefikia level ya kula chakula cha watu wazima, lakini bado mnakula chakula cha watoto wachanga, mnakunywa maziwa. Kwa sababu gani? Hamjakuwa. Na mimi natamani tunapoomba, chukua sala ya Bwana, anza kulinganisha na unavyoomba kwenye kila eneo Mungu alokupa. Amekuweka kwa kusudi lililofungwa kwenye muda. Kwa hiyo tambua kwamba kuna muda maalum ambao unatakiwa ufanye kusudi maalum, na ile kusudi usipolifanya, Mungu atafunga ule mlango, atatumia mtu mwingine, lakini wewe utaenda kutoa hesabu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Esther alipoambiwa na Mordekai yale maneno yakamwingia. Esther akaagiza wakaombe na kufunga kwa ajili yake ndani ya siku 3, naye akasema na mimi nitaomba na kufunga. Uwe na uhakika anaposema ya kwamba nitaomba na kufunga alafu nitaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. Alitoka kwenye personal agenda akaanza kwenda kwenye kingdom, God's kingdom agenda, ya kwamba Mungu, Wayahudi wanaangamia, umeniweka kwenye majira haya, umeniweka kwenye kiti cha umalkia. E Bwana, ninaomba kibali mbele za mfalme, ninaomba kibali mbele za mfalme, naomba ulainishe moyo wa mfalme kwa habari ya Wayahudi, naomba ulainishe moyo wa mfalme, naomba kibali, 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 kibali. Oh, neno linaniambia kwenye Esther mlango wa 5 mstari ule wa kwanza, ikawa siku ya 3 Esther alijivika mavazi yake ya kifalme akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya mfalme, nusu ya ufalme. Esther akasema, mfalme akiona vyema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimizeni Hamani ili afike kama Esther alivyosema. Hivyo mfalme Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esther. Naomba tuishie kwanza hapo. Ninachotaka uone nini au tuone hapa. Esther alipotoka kwenye personal agenda, alipotoka kwenye kujiangalia yeye binafsi, akaanza kuangalia mambo ya ufalme, alipata kibali mbele za mfalme. Halo. Kama uamini, anza kufanyia kazi hichi tunachojifunza hapa. Toka kwenye maombi yako ya mimi, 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 anza kuomba maombi kulingana na ajenda za ufalme wa Mungu. Sisemi usiombee nyumba yako, ombea, lakini ombea kwa mrengo wa ufalme wa Mungu. Mungu, ninaomba amani kwenye ndoa yangu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wewe kutukuzwa, kwa ajili ya sisi kuweza kukutumikia. Maana amani ikiwepo, mafanikio yatakuwepo. Mafanikio yakiwepo, Mungu tutafanikiwa, tutapata utajiri. Na tukipata utajiri, tutaliimarisha agano lako. Kumbukumbu la Torati 8:18 nasema ya kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo Mungu, ninapoileta ndoa yangu, ninaomba iwe na amani. Ikiwa na amani, ninajua umesema ya kwamba nikikujua wewe, amani ikiwa na mimi, mema yatanijia. Kwa hiyo mema yatakuja Kwenye nyumba yetu. Mema yakija kwenye nyumba yetu, tutapata mafanikio. Tukipata mafanikio, tutaimarisha agano lako, tutatoa sadaka zetu kujenga makanisa, tutalea yatima, tutatengeneza makampuni ambayo yataajiri watu mbalimbali, tutakuwa ni baraka kwa wengine. Pray according to God's kingdom business. Kanda rabo seketaya ribo shakandarabakoria. Laiti tungelijua hazina ambazo Mungu amezificha kwa ajili ya wale wampendao, tungeomba tofauti na tunavyoomba. Yako mambo makubwa sana kwenye Wakorinto, anasema mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia, mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Kumpenda Mungu ni pamoja na kutanguliza habari za ufalme kuliko habari zetu wenyewe. Nataka nikwambie habari zako ni ndogo sana mbele za Mungu. It's like a drop of water in the ocean. Ya kwamba unapoenda na habari zako Mungu anasikitika. Kwa nini huyu mtoto wangu haoni ajenda za ufalme? Maana nimesema katika Mathayo 6:33, bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, nao mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, nenda na ajenda za ufalme. Unaombea chochote. Esther aliposhuka kwenye personal agenda akaenda kwenye God's big kingdom agenda, ndipo hapo alipopata kibali mbele za mume wake, ndipo alipopata kibali mbele za mfalme. Kumbe Esther umewekwa ili uokoe Wayahudi. Kwa hiyo unapoomba, ombea kusudi zaidi ya kuombea mambo yako binafsi. Ukishaombea lile kusudi la Mungu zaidi, Mungu ataingilia mambo yako binafsi. Oh, ni neno dogo Ahasuero kumwambia Esther ya kwamba malkia, unataka nini? Malkia, hata nusu ya ufalme nitakupa, kwa sababu tayari umeshafanya kile kitu Mungu anachotaka. Robo sekendere bobosika rika shanda rabakuri. Acha tukue katika kumjua Bwana. Acha tuongezeke katika kimo na maarifa ya Kristo. Mwaka huu usiwe mwaka kama miaka mingine. Ukisoma kitabu kile cha Esther 8, unaona namna ambavyo Esther baada ya kuomba ile maombi wakafanikiwa kumuondoa Haman kwenye Esther 7. Walivyofanikiwa, Esther anaenda extra mile, anatengua sheria zote ambazo zilikuwa zimewekwa ili kuangamiza Wayahudi. Oh, umewekwa kwenye hiyo familia ili uombe maombi ambayo yataharibu kila laana za kifamilia zilizokaa kwa muda mrefu. Umewekwa kwenye hiyo kazi ili uharibu kila mifumo ya nguvu za giza iliyokaa kwenye hiyo ofisi kwa muda mrefu. Oh, unapofika ofisini kwako, acha tu kuombea mkate wako wa kila siku, anza kuwaombea wenye mamlaka, anza kuwaombea wafalme, anza kuwaombea masupervisor wako, anza kuombea ile mifumo, uone kama Mungu atakubariki. Oh, Mungu anataka to break every generational curses kwenye familia zetu, to break every system ambazo zinazuia ufalme wa Mungu kujengwa kwenye mitaa yetu, to break system zinazozuia ufalme wa Mungu kujengwa kwenye ofisi tunazofanya. Oh, to break every system ambazo adui amezipanda kwenye makanisa na kuachilia roho ya udini kiasi kwamba watu hawataki kumsikiliza Kristo, wanataka kufuata taratibu. Oh, umeinuliwa uwe mwombaji kwa majira hayo ili uweze kuondoa hiyo mifumo ya kipepo, mifumo ya nguvu za giza, ufalme wa Mungu upate kujengwa. Sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Ufalme wa Mungu ukijengwa, uwe na uhakika mambo yako ni madogo sana. Uwe na uhakika watoto wako Mungu atawainua. Uwe na uhakika afya yako Mungu ataitegemeza. Uwe na uhakika ajira yako Mungu ataishikilia. Uwe na uhakika kwamba utatoka imani hata imani, nguvu hata nguvu, utajiri hata utajiri, heshima hata heshima. Kwa sababu gani? Umemweka Mungu na ufalme wake mbele. Sikia neno la Bwana, mtu wa Mungu. It's time to pray according to God's kingdom business. Acha kuomba maombi ambayo hayana nguvu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa baraka zako, asante kwa namna ambavyo uko pamoja nasi, asante kwa kuwa umeendelea kusema nasi. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana aliyesikiliza neno ili asubuhi ya leo. Ninaomba ubadilishe mitazamo yetu, naomba ubadilishe mitazamo yetu, tuanze kufikiri Habari za ufalme, tuanze kufikiri namna ya kulifanya imara agano lako katika maisha yetu. E Bwana, ninaomba neno lako ni kweli, naamini wewe umesema tukiutafuta kwanza ufalme wako, mengine tutazidishiwa. Ninaomba kila mmoja wetu ubadilishe mindset yake ili aanze kushughulika zaidi na habari za ufalme, ili hayo mengine yakazidishwe kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Bwana neema yako iwe pamoja nasi. Ninaomba uwezo wako na nguvu zako zitufuate katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mahali tunapoenda tukafanyike kuwa baraka kwa utukufu wa jina lako. E Bwana, ninaomba na kuamini, amen. Okay, tutaenda kutoa sadaka zetu. Nikukaribishe kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388. Wale mnaoangalia YouTube, line namba za akaunti ya benki ziko pale, unaweza ukaachilia sadaka yako. Ni Maendeleo Bank na akaunti naona inasoma pale. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana, tutaomba kwa ajili ya sadaka. Amini kwamba unapopanda kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Mungu naye anashughulika na mambo yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umeachilia neema na roho ya kupenda kutoa kwa ajili ya kazi yako asubuhi ya leo. Naomba umbariki kila mmoja wetu. Kumbuka sadaka za watumishi wako sawa sawa na Zaburi ya 20, ukawajibu siku waitapo, ukawape msaada wanaohitaji, lakini ukayazidishe mazao ya haki yao. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, ni kuombe uwe na wakati mwema, na siku ya kesho tutaendelea na somo kama ambavyo Mungu atatujalia. Uwe na wakati mwema, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Amen.